Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na jamaa zake, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu watazamaji wa Africa TV, tunaendelea katika kipindi chetu ambacho tunaongelea athari na madhara yanayopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Kwa kuzingatia kwamba madawa ya kulevya au vilevi kwa ujumla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha vilevi katika maratib aina tatu. Kwanza kabisa, baada ya kuwa Uislamu umeingia na kuta watu wamejikita katika utumiaji wa vilevi, wameathirika sana, na imefikia hatua imeonekana kwamba vilevi ni katika sehemu ya maisha. Watu wanalewa kutwa nzima. Mtu akikualika nyumbani anaona ile furaha ya mgeni ni lazima kuandalie kinywaji kidogo, unye, ule, unywe, ulewe. Hiyo ndio ikramu ambayo ilikuwa inaonekana zama hizo ni kubwa sana, kiasi kwamba Uislamu ukachukua hatua za kumfanya mtu aache kutumia kilevi taratibu, kama jinsi alivyotuambia Bi Aisha kwamba aya za kwanza ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziteremsha ni aya ambazo ni mufassal, ni aya ambazo zinaelezea kuhusiana na habari za peponi na motoni, aya ambazo zimekuja kutengeneza imani za watu. Aya za mwanzo hazikuja kutoa amri au makatazo, hapana, ilikuwa kwanza ni kutengeneza watu imani zao. Baada ya kuwa watu wamekubali na imani yao imejaa vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akaanza kushusha ahkam. Anasema Bi Aisha, laiti aya za kwanza kushuka zingekuwa za kukataza moja kwa moja, mfano ingeshuka aya ikasema la tashrabul khamra, msinywe pombe, watu ingekuwa vigumu kwa sababu tayari wamekwisha athirika nayo. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya za kuharamisha pombe bitartib, kwa mpangilio maalum kutokana na jinsi watu walivyokuwa wamezoea katika zama zile. Lakini kuna baadhi ya watu ambao kutokana na madhara yaliyojitokeza katika pombe, katika vilevi, wakatokea wenyewe kuacha na kuona kwamba hii ni hatari. Katika watu ambao walikereka sana na pombe ni Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Pakafikia hatua akawa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainishe katika sheria, ashushe sheria au ashushe aya ije kuweka wazi kuhusiana na swala zima la pombe. Lakini swala hili liliwashughulisha masahaba wengi sana, wakaenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikashuka aya katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Aya imekuja kuelezea ubaya na madhara yanayopatikana katika pombe na kamari, sababu watu waenda kumuuliza Mtume sallam awabainishie. Ikashuka aya kuelezea maovu yaliyopo na mabaya, lakini Qur'ani imeelezea umuman kwamba pombe na kamari zina madhara. Madhara gani hayajaelezwa, ila kuna madhara ndani yake. Kwa maana madhara kama utaanza kuyaelezea ni madhara mengi, kama jinsi ambavyo tulikuwa nao katika kipindi kuanzia mwanzo mpaka kufika leo. Wameshaona wamepata faida kubwa sana ya madhara yanayopatikana ndani ya kilevi. Madhara ya kiuchumi, madhara ya kiafya, madhara ya kiakili, Madhara mbalimbali ya kijamii, madhara mpaka ya kifamilia, madhara namrudia mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo akasema fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, katika pombe au kilevi kuna madhambi mengi, kuna madhara mengi, kuna matatizo mengi sana na kuna manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma, ama madhara yake na madhara yake, akbaru min naf'ihima, ni zaidi kuliko manufaa yake. Na manufaa yanayokusudiwa hapa ni manufaa ambayo ni madi, ni manufaa ambayo ni mali, kwamba mtu atauza atapata mali. Kinyume na hapo hakuna manufaa mengine ambayo yanapatikana katika kilevi. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya hii haijaja kuharamisha pombe moja kwa moja kama tulivyoelezea. Aya hii imekuja kuelezea madhara yanayopatikana ndani ya pombe kwa wale ambao nafsi zao tayari zimekuwa salama kuanzia mwanzo, ikawa ni hatua kwa moja ya kuona kwamba pombe haifai, akaachana nayo moja. Kwa kuna baadhi ya watu katika hatua ya kwanza waliachana nayo, kwamba kusikia kuna madhara mengi wakaachana nayo. Kuna wengine wakaendelea. Katika kuendelea wengine kutumia, yakawa yanatokea matukio mbalimbali, sababu tayari Uislamu umeshaanza kufanya kazi. Yakatokea matukio, watu wamelewa, kisha wakampitisha mwenzao kuswalisha kupitia mwaliko wa Saad bin Abi Waqqas, kawalika watu wakaenda wakalewa. Baada ya hapo mmoja wakampitisha kuswalisha, akageuza aya, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Bali ikatokea wengine kutaka kutokea ugomvi baina yao, ikashuka aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa mpaka myajue yale mnayoyasema. Aya hii vile vile haijaharamisha kunywa pombe, ila imezuia kunywa pombe na kutumia kilevi wakati maalum tu wa sala, ila nje ya hapo mtu anaweza kutumia kilevi. Kwa kuna baadhi ya masahaba katika hatua ya pili wakaacha, na kuna baadhi wakaendelea. Madhara vile vile yakaendelea kuwa makubwa, kwa sababu tayari sheria imeshaanza kufanya kazi. Huko nyuma kabla ya Uislamu, katika zama za jahili, kulikuwa hakuna sheria. Kwa hiyo watu hata wakifanya mambo wanaona si sawa tu, lakini tayari kuna utaratibu wa dini. Dini tayari inaweza ikamuonesha mtu kwamba kitu hiki hakifai. Baada ya kumeshazidi matukio mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiridhisha kwamba sasa watu imani imeshajaa, ukiwaambia acha kitu fulani na acha, ikashuka aya katika Suratul Maida ambayo ilikuja kuharamisha pombe moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis sala fahal antum muntahun. Hizi aya zimekuja kuelezea ubaya na madhara ya pombe na uharamu wake kwa ujumla. Enyi mlioamini, hakika ya pombe, kamari, kuabudia masanamu, kutizamia maana kupiga ramli, rijsun ni uchafu, min amali shaitan, tena si uchafu tu, katika matendo ya shaitan. Allah akasema fajitanibuhu, jiepusheni navyo moja kwa moja ili mpate kufanikiwa. Baada ya hapo, baada ya kutuambia kwamba vitu hivi ni katika vitendo vya sheitani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sasa kwamba lengo la sheitani ni nini. Allah anatuambia innama yuridu shaitan, hakika anavyotaka sheitani, ayuqia bainakumul adawa, kukuingilizieni nyinyi, kukuwekeeni uadui, fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari, wayasuddakum an dhikrillah, na akuzuieni nyinyi kunako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ani sala, na akuzuieni kunako sala. Fahal antum muntahun, hivi hamuachi? Hivi hamkomi? Sayyidina Umar bin Khattab baada ya kushuka aya hii akasema intahaina intahaina ya Rabb, kwamba tumekoma tayari. Hizi ndio aya ambazo zimekuja kuelezea, na baada ya hapo tena haijashuka aya yoyote kuja kuongelea kwamba eti pombe au kuna dharura ya kutumia vitu hivi, hakuna. Bali zimekuja ahadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikielezea sasa kwa upana wake madhara na uharamu wa kutumia vilevi na aina zake. Useme tu kwamba eti tunaposema kilevi tukatumia msemo wa pombe inakusudia ile pombe maarufu inayofahamika. Hapana, kinaingia kila kinacholewesha. Kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja zile aina za vilevi za hizo, kuna pombe kwa kunywa ya asali, kuna pombe kwa kunywa ya zabibu. Kisha akasema wa ana anhaakum an kulli muskirin, kwamba mimi ninakatazeni na kila kinacholewesha, kwamba ni haramun, haifai kutumia, ni rijsun min amali shaitan. Mpaka hapo tena Muislamu hana hoja, na sasa natumia tu mpaka anayehusika na shughuli nzima za uuzaji, usambazaji, ununuaji, ugawaji, usafirishaji, ulimaji, wote wanahusika. Inachukua hukumu hiyo kila kinacholewesha kama tulivyosema, ikiwemo madawa ya kulevya, heroin, cocaine, kuna zile dawa wanazojidunga watu, kuna wanazovuta, zote zinaingia humo, bangi, miraa au kwa lugha nyingine mirungi, yote inaingia humo, na kila kinacholewesha, kama jinsi ambavyo tulivyoona katika research ya wanazuoni wa Faransa, wasema kwamba vinavyolewesha vinavyochukua hukumu ya madawa ya kulevya takriban vinafika 500, lakini kwa mahesabu yao zama hizo bado ni uwanja mpana, kila mji, kila sehemu wana vilevi vyao. Kuna vilevi ambavyo ni vya asili kama tulivyosema, ambavyo vinatokana na asili ya mimea au miti, na kuna vilevi ambavyo ni vya kutengeneza, yani unachukua ile mmea unapeleka kiwandani inatengenezwa, na kuna vilevi vile vile vya kuchanganya kati ya kemikali na kemikali, mradi tu vinalewesha, vinachukua hukumu hiyo. Kwa hiyo hatuna pa kuchomokea, hakuna dharura akafikia mtu akasema kwamba bana kuna kadhura kidogo. Kwenye hadithi Mtume sallam anasema ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun, kila kinacholewesha kikiwa kingi, kikiwa kidogo ni haramu. Kwa maana mtu kama atatumia kilevi ambacho akitumia kingi analewa, basi akitumia kidogo vile vile ajue ni haramu. Inshallah tupate mapumziko kidogo, kisha turejee tuendelee na kipindi chetu inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Zongo katika iman, tuendelee na kipindi chetu ambacho tukiongelea madhara na athari inayopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya kwa ujumla wake. Tulikuwa tunarejea tunaangalia kidogo baadhi ya mambo ambayo tuliongelea huko nyuma kuhusiana na swala zima la pombe au kilevi kwa wale ambao hatukuwa nao mwanzo wa kipindi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kilevi cha aina yoyote. Tena amesema kwamba ni rijsun min amali shaitani. Bali masahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawie radhi, ilifikia hatua wakafananisha pombe sawasawa na wanaoabudia masanamu kwa mkarana wa aya pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fajtanibu rijsa minal awthani wajtanibu qawla zur. Authan ameita kwamba ni rijs, kuabudia masanamu ameita kwamba ni rijs, ni uchafu. Kisha akasema fajitanibu, mjiepushe na uchafu au najis inayotokana na kuabudia masanamu, na mjiepushe na kaulu zur, na kusema uongo. Na katika aya katika Suratul Maida Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha pombe na vilevile kwa ujumla akasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Kwa hiyo kuabudia masanamu ni rijsun min amali shaitan, na kunywa pombe na kamari na vinginevyo ni rijsun min amali shaitan. Kwa hiyo kwa mukabala huo, mtu yoyote ambaye anatumia kilevi, wakasema masahaba na ulama, akahalalisha utumiaji ule, kwa maana amepinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuacha, huyo anahesabika moja kwa moja amekufuru. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuepushe na kukufuru. Kwa inabidi tuhamasishane, tufundishane, tuelekezane kuachana na vitu hivi moja kwa moja, kwani havina faida fi dunya wala fi akhirah. Haina faida duniani na akhira, bali inakuletea ufakiri, itakuongezea uadui, itakuongezea uhasama katika jamii, itakuletea matatizo, itakuletea tabu, itakuletea maradhi, itakufanya wewe uwe ni mbaya zaidi ya mnyama. Baada ya kuangalia madhara yanayopatikana na utumiaji wa madawa ya kulevya kwa vigawanyo vyake mbalimbali, tunaelekea kuangalia turuq alwiqaiya walilajia min athari almuskirat, njia ya kujikinga na kujitibu kutokana na athari ya kutumia vilevi. Mtu ameshaathirika sasa, ameshatumia. Je, tumwache mtu huyu apotee? Hapana. Si kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwa Mwenyezi Mungu amemlani mlevi, basi tumwache tu. Hapana. Inafaa tumnusuru, inafaa tumsaidie, inafaa tumuokoe, tusimtengenezee uadui, tusimchukie. Uislamu unataka mtu amuone huruma ndugu yake, hata asiyokuwa Muislamu, umpendelee kheri, siku moja na yeye aje ione haki. Si kwa sababu si Muislamu basi ndio umchukie moja kwa moja, la. Anaweza akawa si Muislamu lakini hafanyi uadui kwa Uislamu. Mtakie kheri. Ukimwonyesha mahaba anaweza akamvuta. Sio kwa sababu unakaa naye ndio chuki tu na nuna nini, hapana. Uislamu hautufundishi hivyo. Kwa hiyo hawa ambao tayari wameshaathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya, imeshawatoa katika uhalisia wao, watu hawa sio wa kuwaacha. Tutumie kila aina ya mbinu kuweza kuwanusuru. Na wapo wanaofanikiwa wananusurika na wanakuja kuwa watu wema na wanaangalia mustakabali wao vizuri kabisa. Kwa kuna haja ya kuwanusuru hawa watu. Wamejitahidi kuandika, wameelezea jinsi gani ya kuweza kuwanusuru. Tutaanza kuangalia kwanza watu mbalimbali, wataalam ambao walijitahidi, ambao si Waislamu. Kisha tutakuja kuangalia ponyo lenyewe la Uislamu kwa wale ambao wameshaathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya na vilevi kwa ujumla. Lakini vile vile tutamtizama mtu ambaye anafikiria fikiria kwenda huko, anafikiria fikiria vilevi, naye vile vile tutampa dawa. Sio kwamba tutampa dawa ya maji anywe, au tutampa dawa ya kidonge, au tutampa dawa ya sindano, la. Tutatoa njia ambazo zinaweza zikasaidia kuokoa umma kwa ujumla wake. Kama nilivyosema kwamba watu wanafanya juhudi mbalimbali. Kuna juhudi binafsi na kuna juhudi za kiserikali kujaribu kuokoa. Mtu ambaye ameathirika na vilevi, si busara kumchukua na kwenda kumfunga mahabusu, unaenda kumpoteza. Hebu mnusuru, mtoe katika hiyo hali. Amekwisha zongwa huyu. Tutumie njia nzuri za kuweza kuwarekebisha watu. Inawezekana watu wadili washughulike na wale wanaohusika na biashara hizo. Huyu kishaathirika tayari, mgonjwa huyu, inatakana atibiwe. Jukumu la serikali, jukumu la viongozi wa dini, watu wenye taasisi mbalimbali, walimu, wazazi, kila mtu acheze nafasi yake kuhakikisha anaokoa jamii.
anaokoa nguvu kazi. Kuna njia nyingi ambazo zimetumika za kuweza kupambana au kuweza kunusuru na kutibu wale walioathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya. Watu wafanya bahthi mbalimbali, wafanya research na wameweza kupata njia nzuri kabisa. Na kuna baadhi wameweka kaida, wameweka kanuni. Kuna baadhi ya watu wamejiwekea kanuni zao. Hawa si Waislamu, si Waislamu. Isipokuwa taangalia kanuni zao, kama ni nzuri basi unaweza kuzichukua kufanyia kazi. Sababu kama sheria au kanuni inakuwa ina maslaha na inakuwa haijapingana na sheria za Kiislamu, unaweza kuifanyia kazi kwa ajili ya faida. Kwa unaweza kuangalia katika hizo ambazo zitaja ambazo waliziona baadhi ya watu na wakazifanyia kazi. Kuna baadhi ya watu ambao waliathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya. Bwana mmoja anaitwa Bill Williams, Bill W. Huyu bwana aliathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya na akafanya muhawala wa aina mbalimbali, akajaribu jinsi gani ya kuweza kujinasua katika hali aliyokuwa nayo. Huyu bwana akaona bwana mmoja anaitwa Buchman. Buchman vile vile naye aliwahi kuathirika lakini akajinasua. Kwa pamoja wakatengeneza jopo la watu ambao wameathirika na wakapata miongozo ya kuweza kuacha kutumia vilevi moja kwa moja. Mabwana hawa wakaandaa taasisi yao ambayo kazi ilikuwa ni kuwanusuru watu ambao wamezama katika vilevi. Hao sio Waislamu kama ninavyosema, sio Waislamu watu hawa. Ila waliona athari ambayo iliwagusa wao na mambo gani ambayo yaliwatokea katika hali ya ulevi, waliathirika vipi na maisha yao kuharibika katika hali ya ulevi, wakafanikiwa wakaachana na ulevi, wakaandaa kanuni za kuweza kuwasaidia ndugu zao ambao wamezama katika ulevi na wanataka kusalimika. Sema kama Waislamu tutazisoma hizi kwa ajili ya faida, tuone kwamba kuna watu wamefanya juhudi mbalimbali, alafu tutakuja kuangalia kwa mujibu wa dini mambo gani ambayo atakana mtu ambatane nayo ili kuweza kujitibu na kuweza kusalimika na utumiaji wa vilevi. Kuna kanuni wameweka bwana hawa, kanuni 12. Kanuni 12. Tutazisoma hizi kwa ajili ya faida. Watu hawa baada ya kuandaa kituo chao na kukitangaza na wakaweka kanuni zao, kwa mtu yeyote ambaye ameathirika na utumiaji wa kilevi chochote anaenda kujisajili katika taasisi ile. Akienda kujisajili, inatakana afate zile kanuni 12 ili aweze kuachana na kilevi. Kanuni ya kwanza, aanze kujielezea, maana wanakaa group, kisha anaanza kujielezea kwamba amekuwa ni la haula wala quwwata fi taghallubi ala mushkilat idmani ala alkohol, kwamba amekuwa tena yeye hana uwezo wote katika kujiendesha, amezidiwa kabisa na mushkila au tatizo la kutumia alkoholi, kutumia vilevi, kwamba vimemfanya tena asiwe na uwezo wa aina yote, vimemtweza nguvu. Anajielezea. Vile vile ataelezea kushindwa kwake katika maisha, kwamba utumiaji wa vilevi umemkwamisha vipi katika maisha yake, mambo gani ambayo akayapitia katika maisha yake, changamoto gani ambayo akapambana nazo katika maisha yake, hatua aliyokuwa nayo mwanzo mpaka kufikia pale alipokuwepo, matukio yaliyomtokea, mambo alikutana nayo katika kipindi chote ambacho alikuwa anatumia kilevi. Na vile vile ataelezea jinsi gani maisha yake yamekuwa, jinsi gani maisha yake yamekuwa hayafati matakwa yake, yani kile kitu anachokitaka yeye maisha yake hayataki, bali maisha yake yanavutiwa upande wa matamanio ya vilevi.
I'tiraf. Hii ni hatua ya kwanza, takana mtu ajielezee. Kwa anakaa mbele ya wenzake anajielezea, bwana mimi nilikuwa hivi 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 hivi. Ili kujielezea kutamweka uwazi na kumtengeneza kiakili mwenyewe, na wataamini kwamba kweli huyu amekusudia hasa anataka aachane na utumiaji wa madawa ya kulevya. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, ajielezee kwamba ameshindwa na hana uwezo tena wa kuendesha maisha yake kama ataendelea kuwa ni mlevi. Yani tena atakuwa hana future, hana mwendelezo katika maisha, atakwama pale alipo. Kipindi tumetuishia, lakini mada yetu ndio kwanza tumeanza kuangalia hizi kanuni zilizowekwa Bwana Hawa. Inshallah tukutane katika kipindi kinachokuja. Wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mujibu wao kwamba anakuwa moja kwa moja hajajivua katika ulevi. Kama mtu ameshindwa kujielezea na kukiri na kuomba msamaha, mtu huyu kwa maelezo yao kwamba anakuwa hawajamruhusu kuingia katika grupu lao, lakini vile vile inakuwa ni vigumu kuacha.